Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mnaweza mkasema kwamba mimi napenda vita lakini sipendi vita bwana, ila nawasogezea kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Japo ndo hivyo, ni kama vita vita fulani inaendelea kati ya Team Zari Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Wanamshambulia kweli kweli mdada wa watu. Na hapa nilijua tu lazima watagusia, lazima wataongea kuhusiana na issue ya NJ, manake Tanasha kupitia akaunti ya NJ kumposti Tiffah na kumwambia big sister, kaweka emoji ya love, makeki, mashampagne, manini. Unaona bwana, yani ni amemuishi happy birthday Tiffah. Unaona bwana, amemuishi tena, amemuishi siku ya jana ambako Tiffah pamoja na D Dylan wote siku ya jana ndo walikuwa wanafanya birthday party zao wote wawili. Kwa hivyo kitendo cha Tanasha kumuishi Tiffah peke yake it means kwamba Tanasha kashajiondoa kwa Hamisa Mobetto. Tanasha kashajitoa kwa Hamisa Mobetto. Tanasha hataki tena ushikaji wala ukaribu na Hamisa Mobetto. Ndio maana amemuishi Tiffah peke yake tu. Light kama Tanasha alikuwa na uwezo wa kumuishi Adi Dylan na Tiffah kama yuko karibu pia na Hamisa Mobetto, lakini hii inaonyesha kwamba Tanasha na Hamisa hazivi tena, hawapatani tena, hawako ushikaji tena, kila mmoja yuko na maisha yake. Na hii ni kwa sababu Tanasha sasa hivi yupo close na Zari Boss Lady. Yupo sambamba na Zari Boss Lady. Kwa hivyo inawezekana Diamond Platnumz alishaambia kwamba bwana D Dylan sio mtoto wangu, kwa hivyo nyie endeleeni tu kuwa karibu Zari na Tanasha, lakini Hamisa simuhitaji kwenye familia yangu. Kwa hiyo naona bwana, sasa hapa Team Zari Boss Lady baada ya kuona Tanasha kamuish Tiffah happy birthday kupitia akaunti ya NJ, manake ni sawa na NJ kamuish dadake Tiffah happy birthday. Na Team Zari wamekuja na kuchukua hiyo post ambayo NJ aliweza kuposti, alafu wakaja tu akaandika ha, ha, ha. Anasema kwamba mdangaji anavuna alichokipanda huko mamae. Unaona bwana kwamba mdangaji anavuna alichokipanda, kwamba bwana wanazidi kumkataa, yani Hamisa familia inazidi kumkataa. Tanasha alikuwa amejaribu kumweka karibu, lakini Tanasha pia na yeye bwana asivi yuko mbali naye. Kwa hivyo wanafurahi, wanasema mdangaji anazidi kuvuna alichokipanda. Manake Hamisa anavuna alichokipanda. Unaona bwana. Do. Huyu akaja akasema kwamba ila huwa unafurahisha sana wewe na Pugi, unanifurahishaga sana wewe na Pugi, vita yenu sijui itaisha lini. Huyu mwenyewe akaunti ya Zari Nation ni anamshambulia kweli kweli Hamisa Mobetto, wanamuita Pugi. So huyu hapa anasema huwa unanifurahisha sana wewe na Pugi, vita yenu sijui itaishaga lini. Anajiita Helen Shoes. Zari Nation tu akaja akaweka emoji za kucheka. Drizzy Radio akaja akasema today is a Sunday. Ilikuwa siku ya jana. Anasema kwamba mom please. Mom please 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 and please again. Kwamba jana bwana ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. So huyu hapa anamwambia tafadhali aisee, hebu naomba umsamehe huyo mwanamke. Team Zari hapo akaja akacheka tu. Rusi anajiita Lucy Lenam amekuja na kuweka emoji za kucheka. Jilo Wazali akaja kuweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema Nasibu has to go to South Africa for a holiday. I wanted to see him being carried at Zari's back. Naona bwana. So hapa anasema Nasibu Junior anatakiwa kwenda South Africa for a holiday. Anasema anataka kumuona Zari Boss Lady kambeba Nasibu Junior. Naona bwana. Tayari kweli kweli, ipo siku tu atakwenda kwa sababu ni Nasibu wako karibu, wanafanya vitu kwa pamoja, ni marafiki na nini, kwa hivyo lazima tu siku atakwenda. Huyu akaja akasema kwamba kwa niaba ya wakosaji na ukizingatia ni Jumapili, na waombea msamaha, samehe mtoto wa kanisa wewe.
Huyu akaja akacheka, mwingine akaja akacheka, anajiita Kibibi Safi akaweka emoji ya love na kucheka. Antemalu akaja tu akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba da, hata sijui anacheka nini jamani, hata sijui anacheka nini jamani. Huyu akaja akasema hiyo ndo karma, karma inazidi kumtafuna maskini wa Mungu. Do.
Look at him, he's mad. You're not setting it up. Junior's setting it up. But you pick the game. Okay. I'm gonna put your account on there. What is this again?
Mama T, amepata?
I'm asking him because he said he's gonna go somewhere. Wait, did you? Adi.
One is for you. The present is tomorrow.
Yes, can I come and
Ni wengi sana kwetu taraka kuitoa ni kufuru. Nimefunzwa vumilia kushinda ujana, ili kesho mahususi kusudi wasinong'one. Tangu nichungu niringe washufuke, naipate harusi na kuvisha orole. Toka nisumu wavimbe wapasuke. Tena shika nanga niteke nisichomoke ndani.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.